Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il murtada sayyidina wa nabiyyana wa habibana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Mtazamaji, jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa rehema zake na utukufu wake, ndiyo anaendelea kutupa uhai na nguvu na afya. Lakini pia dunia yote hii kila kiendacho kinaenda kwa kadari yake. Ndugu zangu, leo kwa mara ya kwanza toka nirejee haji ndio naonekana tena kwenye kamera zetu hizi insha Allah, ili kuzungumza basi na wewe mtazamaji mambo mbalimbali ya msingi juu ya dini yetu, halikadhalika na afya zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayewapa watu maradhi na ndiye anayewaondolea. Yeye ndiye anayetajirisha watu na yeye ndiye anawafukarisha watu. Yeye ndiye anawapa watu ufalme na wengine anawanyang'anya. Yote kwa yote, khairihi wa sharrihi min Allahi Ta'ala. Na hii ndio imani katika nguzo sita za imani ya Kiislamu. Lazima tuamini hivi, wa bil qadari, tuamini uweza wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Basi jambo la mwanzo siku ya leo, kwanza kabla ya kuongea lolote, ni washukuru watazamaji sehemu mbalimbali duniani ambapo wameendelea kutufuatilia katika michakato mbalimbali ya da'wa, michakato ya mambo ya haji tulivyokuwa Maka, mashallah, na Bwana Saim Gwao. Niwashukuru sana kwa sababu watu wengi pia wamehamasika baada ya kurejea. Watu wamehamasika na wao kwenda haji kwa yale ambayo tumeyafanya kule, tukizungumza na mashehe wanachuoni wakubwa, tukizungumza na mufti, lakini pia na raia mbalimbali ambao wamefanikiwa kusafiri kwenda katika mji mtukufu kwa ajili ya ibada ya haji. Watu wamehamasika sana sana, tumepokea simu nyingi, message nyingi, lakini pia wengine wamekuja mpaka airport kutupokea kwa kile ambacho wamekiona kule kimewavutia. Kwa hili pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Bila shaka taarifa zimefika sehemu mbalimbali duniani, huenda mwakani ama mwaka huu wa Kiislamu watu wataenda zaidi katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarram. Alhamdulillah. Lakini pia niwashukuru wadau wangu basi wa dawa yetu ya Mti Mkuu. Niwashukuru kwa sababu kweli ni muda mrefu, ukaenda haji unakaa muda mrefu sana, mwezi mzima takriban tuko huko, lakini watu bado walikuwa wanakuja ofisini na wameridhishwa kwamba tunamuona haji yuko Maka, lakini tunaendelea kufuatilia tiba hapa. Alhamdulillah, Mtoro watu wameendelea kufika sana katika ofisi yetu pale kwa Saim Gwao, mashallah, na watu wameendelea kutuamini. Hili peke yake la kutuamini ni jambo kubwa. Tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awafungulie, awakunjulie yale yaliyoharibika katika majambo ya biashara, shughuli, ndoa na vitu vingine. Lakini pia tuombee kwa Mwenyezi Mungu nanyi pia Allah wajalie njia mkafanye ibada hii ya haji. Alhamdulillah, Maka kuzuri sana, Madina kuzuri sana, mashallah. Ukifika huko wallahi utaona moyo unavyoingia baridi, unavyoingia neema na kuona kuna vitu vimekunjuka sana, alhamdulillah. Lakini kubwa pia nimewaombea dua sana wagonjwa wetu wa Mti Mkuu, wale ambao umewasaidia Mti Mkuu mapema na wale waliochelewa pia. Pia tumewaombea Mungu. Unajua, kabla ya kueleza mengi niseme kitu. Hizi dawa sisi hatuzisambazi bure bure kwa watu, lazima tunazifanyia dua. Na ndio maana safari hii nikalazimika kubeba kopo nyingi sana kwa ajili ya kwenda kuzifanyia dua katika mji mtukufu ili kuzitia nguvu juu ya yale ambayo yanasumbua watu. Na dawa zilivyo haziwatibu watu kwa pamoja kwa wakati mmoja, ziko tofauti. Umahiri wa dawa yoyote inategemea na mgonjwa, ugonjwa wake umeingia lini na kwa wakati gani. Kwa hivyo nimekuja mbele yenu kwanza kuwashukuru, lakini pamoja na hayo kuwaeleza kwamba sasa dawa yetu ya Mti Mkuu tumeileta katika staili nyingine zaidi, kwa sababu tuliifanyia dua umra, lakini tukaona haitoshi, ndani ya miezi 3 tukaenda tena haji kwa ajili ya kuiombea dua. Na hapa ndipo napenda pia kuwaambia waganga wenzangu tunaofanya tiba Hasa hii tunayoita kwamba tiba ya kisuna. Ndugu zangu, tiba zinataka takwa, zinataka takwa, zinataka uchamungu, zinataka ukweli. Lakini pia tiba usiiaminishe dawa, ila upate msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana nimekubali mimi binafsi, fikiria gharama kiasi gani kwenda Maka, dola 6,500 kwa msimu huu uliopita, maana karibu ni milioni 17 zimetoka, twende kutimiza ibada, lakini pia kwenda kuendelea kutafuta msaada wa Mwenyezi Mungu ili dawa yetu iendelee kuwa na umahiri mkubwa, iendelee kufanya maajabu mazito. Ndugu zangu, nikwambieni, dawa katika dawa ambazo hivi karibuni duniani iliyotoa mafanikio kwa haraka sana kwa baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewakadiria hivyo, kwa kweli hili neno narudia mara kwa mara, Mungu ameijalia dawa hii ya mti mkuu imefanya makazi makubwa sana. Mfano, takriban ndoa ambazo zilikuwa zinakwenda kuharibika kupitia dawa ya mti mkuu, Mungu akatia rehma, wallahi si chini ya ndoa 600 mpaka 700. Alhamdulillah, nimetoka haji na takwimu, kila simu ikipigwa tunanukuu matukio, tuna rekodi mambo ambayo watu wamefanikiwa nayo. Lakini acha hiyo, walioharibikiwa kwenye makazi yao, takriban watu wengi wamefanikiwa kurejea kutengeneza mustawa mzuri na mabosi wao. Lakini pia waliokosa kazi kabisa, Mungu akawapa kupitia mti mkuu. Lakini pia hacha hayo, waliokuwa wameharibikiwa kibiashara, wengine walikaribia kufilisika kabisa, kuanza upya maisha, Mungu amewajalia kupitia dawa hii ya mti mkuu. Niliwahi kueleza historia ya dawa hii na Mungu kweli akajalia hayo tuliyokuwa tunayasema, Mungu ameyatia kuwa, amewapa nguvu. Kwa hivyo niseme tu ndugu zangu, kwa hivi karibuni wala usihangaike. Na leo tena tumerejea. Kweli dawa zilikuwa zimekwisha ofisini, tunawapa pole waliokuwa wanakuja wanahangaika. Lakini seme tu yote kwa sababu tulikuwa tunaandaa michakato pia kumix zile dawa ambazo tumetoka nazo Maka, ambazo tumerejea nazo Tanzania, kuzichanganya katika dawa mpya ili zote zipate sharafu ya miji mitukufu miwili ya Maka na Madina. Kwa hivyo tulikuwa na kazi hiyo wiki yote hii toka nirejee. Sasa rasmi ndio unapatikana ofisini toka jana, leo na sasa nipo. Nasema nipo sasa hivi ofisini muda wote na wakati wote, ukijaliwa kuanzia 3 asubuhi unapokuja ofisini tutaonana. Lakini niseme kwamba dawa sasa imerejea kwa sababu kivingine, kwa sababu nilipokuja nikawapa wale watu walikuwa wanalia sana, wakilalamika sana, umempa dawa mti mkuu kafanya haijawa, kafanya haijawa. Ndugu zangu, mimi napenda ukweli. Nikwambie, dawa zote duniani ukisikia dawa imetangazwa kwamba dawa hii ni ya malaria, tafsiri yake si kila mwenye malaria akinywa anapona, au kwa wakati mmoja atapona. Si kweli. Wataalamu wanachokifanya, wanafanya utafiti juu ya dawa hiyo, alafu wanaangalia asilimia ngapi imefanya kazi. Katika asilimia 100, kama asilimia 70 watu imewaponya, dawa hii inapitishwa na wizara na WHO kwamba hii dawa ni mahsusi kwa ajili ya malaria. Lakini si kwamba malaria haiui watu, kwa sababu kadari ya Mungu inasimama vile vile. Huyu anakunywa mseto anapona mapema, huyu anakunywa mseto anachelewa, baadaye anabadilishiwa dozi ama anaongezwa dawa zingine kwa kipindi fulani, au huyu anakunywa mseto anakufa. Unaona kwa nini? Mwenyezi Mungu ndivyo mambo haya anavyoyagawa. Yeye ndio anagawa, huyu apone leo, huyu apone kesho, huyu apone haraka, huyu achelewe. Halikadhalika dawa ya mti mkuu, pamoja na umahiri wake wa kubatilisha uchawi siku hiyo hiyo. Mti huu, dawa hii ya mti mkuu, nakwambia hivi, narudia tena, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu inaponya uchawi. Mwanzo nilitangaza siku 3 inaponya uchawi, lakini kwa sasa hivi nakwambia hivi, uchawi wa aina yoyote utaona matokeo tangu siku umeshika kopo hii. Ajabu ya mti mkuu, hata yenyewe tu ukishika, mtu mwenye maruelue ataona kuna nafuu, kama kuna mzigo hivi ameupokea. Sasa Mungu akijalia, nataka safari hii pia nitoe maelekezo kwa vitendo kupitia kamera insha Allah, jinsi ya kuoga mti mkuu. Tunatoa sana maelekezo watu namna gani watumie. Wengine wanaferi, ukimwelekeza mtu hivi anakwenda hivi. Unajua uelewa uko tofauti wa watu.
Huyu unamuelekeza anafanya vizuri anafaulu, huyu unamuelekeza anafanya tofauti kidogo, anakosea kosea, dawa inachelewa kufanya matokeo. Lakini nikuhakikishie kwamba dawa ya mti mkuu inaondosha mabalaa, mikosi, tunaita mikosi, lakini kitaalam ni kivuli cha sheitani, kwa muda mfupi sana, siku 3 au siku moja hiyo hiyo ambapo umeoga. Lakini lingine niongezee kitu. Wakati niko Maka nilimuomba Mwenyezi Mungu anipe njia nzuri ya kuifanya dawa hii ifanye makubwa zaidi kwa watu wenye mashetani, ifanye makubwa zaidi kwa watu walioharibikiwa mambo yao hayawi, yani wenye mikosi na mabalaa, ifanye vizuri zaidi ya watu walioharibikiwa kwenye ndoa zao, kwenye biashara na vitu mbalimbali, na wenye kwenye maradhi. Nini matumizi iweje? Kuna vitu nimeviona ambavyo nilikuwa nimeviona nimeviacha mwanzo, bora vifanyike. Mfano watu kutumia dawa hii kuoga na maziwa. Sijaiandika nje kwa sababu ndio lebo zilikuwa zile zile za mwanzo, lakini nataka Mti Mkuu Plus pia watu siku ya mwanzo waoge na maziwa. Na nimerejesha formula hii, nimerejesha kwa sababu kuna vitu nimeviona. Alhamdulillah, nikiwa huko huko Maka, nikiwa na mwamba hapa Saimu Gwao, nilikuwa nikimwambia bwana, leo nimeona kadha, leo nimeomba dua hii nimeona kadha. Hivyo basi itabidi lazima niende hivi hivi, huenda kuna kitu nakichelewesha kwa waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo Mti Mkuu Plus umerejea kivingine. Ukija dukani sema nataka Mti Mkuu Plus, sema hivyo. Kwa sababu gani? Tumeongeza vionjo kwenye dawa hii, lakini kubwa zaidi ni maombi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika miji mitukufu ili dawa hii ifanye kazi vizuri zaidi. Kwa hivyo nikuhakikishie kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, wewe ambaye umerogwa katika hali yoyote ile, katika hali yoyote ile, na kuhakikishia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu unakwenda kupumzika insha Allah. Nimetoka katika mji mtukufu, sihitaji kusema chochote cha uongo kupita wewe. Najua dunia ya leo kila mtu ana laki, kila mtu anapinga na mpinga wa kwake. Mimi nasema hivi, mtume kapingwa, sio mtume, Allah mwenyewe kapingwa. Mwenyezi Mungu mpaka leo kuna watu wanaabudu ng'ombe, wanasema ndio Mungu. Lakini kama itoshi, kuna watu leo wanaabudu mtu, wanasema huyo mtu ndiye Mungu. Acha hivyo, kuna watu mpaka leo wanaabudu mapango, kuna watu leo wanaabudu milima, kuna watu wanaabudu mwezi, wanaabudu jua, ili mradi wanaabudu viumbe wenzao wakiamini hao ndio waliowaumba na kuwapa riziki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu anapingwa. Ukinipinga mimi naogopa nini? Ndio maana huwa nawaambia hata mashehe, wewe fanya kazi ya Mungu. Watukanaji duniani hawaishi. Mungu mwenyewe katukanwa. Kumwabudu ng'ombe ukasema ndio Mungu badala ya Allah, haya ni matusi, ni matusi. Kuna wenzetu nasikia China huko wanaabudu mpaka sehemu za siri za mwanamke, wakiamini sehemu ile ndio Mungu mwenyewe. Duniani watu wasingepatikana bila ya pale. Inna lillahi, msiba. Kwa hivyo mimi binafsi siogopi kupingwa, siogopi kupingwa. Cha msingi we mpingaji usiombe ufikwe, naamini iko siku utakuja. We mtukanaji usiombe ufikwe, naamini iko siku utakuja. Hivyo kama sio kwangu, kwa shekhe yoyote anayetibu kisuna ambaye kasimama sawa sawa. Kwa hivyo tiba ndugu zangu zipo, kinachozuiwa ni ushirikina, nasi tunapona na tunakemea siku zote ushirikina. Ushirikina ni kitu hatari ndugu zangu. Mtu asikutibie kwa kufunikwa mashukwa, asikutibie kwa kukuwekea tunguli mbele, asikutibie kukulaza makaburini. Usikubali tiba yoyote ya masharti magumu ya kunywa dawa njia ya panda. Usikubali tiba yoyote ya kuwekwa kwenye ungo kama vile unapaa. Usikubali tiba ya kunyolewa nywele si ufanywe. Hakuna tiba sahihi. Mtume anataka vitu vilivyonyooka. Madamu miti tumepewa kwa ajili yetu, fanya vitu vilivyonyooka. Bwana Mtume swalla sallam yeye ndio katangaza ya kwamba lianna Allaha lam yunzil daan illa wadaa lahu shifa, Mwenyezi Mungu mtukufu hakuumba ugonjwa ila ameweka na tiba yake iliyo kamili. Kwa hivyo na inadi dawa hii kifua kipana kwamba Mti Mkuu Plus kwa maradhi yoyote ya mambo yasiyoonekana, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu watu wanapona.
Na makundi ya watu waliofanikiwa. Sisemi kwamba wako watu ambao wametumia dawa hii hawakupata mafanikio. Inategemea ana nini, katumiaje. Mwingine anatumia dawa anajaribu, mwingine anatumia dawa yeye mwenyewe ana vitu vikorokoro kibao. Mungu anataka ukielekeza uegemezi kwake, egemea moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, usiwe na vitu vingine. Ukitumia dawa hii usivae hirizi, ndio nakwambia hivyo. Ukitumia dawa ya mti mkuu, acha hirizi yako, tupa. Ukitumia dawa ya mti mkuu usiamini chochote, muamini Allah. Ukitumia dawa ya mti mkuu vile vile tengeneza mustakbali wa kumwamini Mwenyezi Mungu na kurejea katika njia yake. Wallahi inafanya maajabu mazito. Naam, lakini kwa hivyo nimesema tu inshallah, kwa kuwa ndio mara ya kwanza nimerejea, na nimesema kwamba inshallah nitakaporejea lazima kwanza niwashukuru watu. Leo nimekuja kuwashukuru, lakini pia kuwaarifu nimerejea katika mizunguko yangu. Nimekwenda Singida alhamdulillah, kuwatembelea waumini wote wa Singida, video mbalimbali mmeona. Nimekwenda huko vijijini kutoa dawa Magwihana ndani huko. Kuna kijiji kinaitwa kama Madina Ndogo, watu Waislamu wanapenda dini sana huko Mtavira ndani Singida. Kuna Wasukuma wengi huko. Nimeenda kupiga dawa kuna Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Anje na wanafunzi wake. Bwana, nikiona Riyadh TV huko mashallah, tulikwenda kijijini. Lakini baada ya hapo tukaelekea zetu vijijini huko kwetu Morogoro, tumepiga dawa na kuwasalimia watu na kuwaombea dua, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametangaza mwenye kutoka katika miji mitukufu ana nafasi ya siku 40 awaombee na wenzie njia inshallah, ili Mwenyezi Mungu apate kuwatengenezea na wao wapate safari ya kuelekea huko wakatangaze na kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumueleza Mungu shida zao. Hivyo basi niseme pia namalizia inshallah, kwa kuwa mitandao hii inatupa nguvu sana binafsi, bila kuweka unafiki chembe, pamoja na kuwataja wagonjwa wangu, marafiki zangu mbalimbali, nimeziombea dua hizi chaneli zinafanya kazi ya Mungu sana. Darasa TV, Makiri TV, Mtoro TV, Adelink, bwana, kuna ZVP, Saimgwao TV, bwana, na nini sijui ile ingine, Kibla 10 TV ya ndugu yetu Saidi, mashallah. Tumeziombea dua. Mimi nimeziombea hizi dua, hizi channel dua Al-Kaaba. Kama Mwenyezi Mungu, vijana wanahangaika, hawana lolote katika maisha, hakuna wanachokipata kokote wanakoitwa, hakuna wanachokipata, lakini wanasaidia kutoa taarifa ya dini hii ya Kiislamu, lakini pia wanasaidia kutangaza dini yetu, lakini pia wanasaidia na dawa zetu zikafika nchi mbalimbali, kuwasaidia watu wasijitibu kishirikina, wajitibu kwa njia zako Allah. Wabarikie hawa Mwenyezi Mungu, wafungue riziki zao, lakini pia wape watu ambao watawafuatilia hawa na kuwasaidia vyombo, wafanye kazi kisasa zaidi kuliko zamani. Mungu watoe njaa hawa, wafanikishie majambo yao. Lakini pia tumewaombea dua mpaka na familia zao, wake na watoto zao, mitandao ya kijamii tumewaombea dua kwa kina Riyadh TV, tumewaombea, tumemwambia Mwenyezi Mungu watengenezee. Lakini pia nikaiombea dua na chaneli yangu ambayo inasuasua, Jafari Mti Mkuu TV, ipo inasuasua, lakini ipo inshallah, ipo. Tumewaombea dua bila kinyongo. Lengo letu ni nini? Hawa watu wanafanya kazi nzuri sana, sio kidogo. Na nyie Waislamu watazameni hawa kwa jicho la huruma. Mkiwatazama hawa wakapata vyombo duniani, watu riziki zipo, wapeni hawa. Sisemi muwape mamilioni, wapeni vifaa tu wafanye kazi ya Mungu. Ukiona kuna mtandao unakuvutia kwenye dawa zake, hiyo ile kuvutia hiyo hiyo, mtumie dola 100, dola 200, mwambie bwana, hii ya vifaa hiyo sadaka yangu hiyo. Hukosi shekhe, hukosi. Wanafanya kazi nzuri. Mmeona juzi pale kwa Kishki, Kishki anaozesha watu 100. Taarifa mmepata wapi kama sio hawa? Wallahi Sheikh Nurdini na Al-Hikma na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, Mungu awahifadhi watu hawa, wanasaidia hii jamii. Lakini kupitia hii mitandao ndio tunapata hizi taarifa kwamba jamii inanusurika kiasi gani. Kwa hivyo inshallah nimewaombea dua na hii mitandao yetu ya kijamii yote kwa ujumla wake, ili mradi nanyi pia mpate kuwasapoti watu hawa, wanafanya kazi nzuri sana. Hata Oba TV tulimwombea dua. Oba TV Bwana Bakari Almasi, mashallah, tumemuombea dua Makkah al-Mukarrama, ili Mwenyezi Mungu hizi TV za online zinafanya kazi kwa haraka sana. Na siku hizi wamegundua wana zile short clip zile ziko huko, kama huwezi kuangalia zile ndefu, kuna short short zile za dakika ngapi ngapi ziko YouTube, angalia.
Ili mradi ujumbe ufike kupitia hawa watu. Wasaidieni, watazameni hawa. Ila mimi nimemwambia Mwenyezi Mungu maneno kwa ajili yao na Mungu atawafanyia. Lakini wengine nimewaombea Mungu awape njia wafike Maka. Hakuna raha ndugu zangu kama kufika Al-Kaaba. Ukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekuja sasa, umeniita nimefika. Allah, Mwenyezi Mungu, mimi mja wako dhaifu fulani bin fulani, mdhaifu sana, mnyonge, nimekukosea sana katika maisha yangu. Ya Rabbi, nakuomba Allah nisamehe makosa yangu. Mungu tengeneza njia zangu. Allah nibarikie maisha yangu. Mwenyezi Mungu umetutia umaskini kwenye familia yetu. Allah najua ni kadari yako. Mungu badilisha kadari hii, watoto wangu wasije wakarithi hali hii. Ya Rabbi, hivi kadha mimi niliyoyaomba yote Mungu amenipa. Na hata ile nilosema laini iko kwenye maji ile laini. Basi inshallah sisi tukapata hasadi bure. Kwa hivyo inshallah mti mkuu una full package yake. Una full package yake inshallah, mti mkuu plus yenyewe. Lakini pia sasa hivi tumekuwekeni hii al-Ausaj ya kubatilisha, ya kuondosha na kuvitoa vitu vilivyofichwa katika matumbo yetu. Wachawi wana kawaida ya kutulisha vitu tukilala. Ukiota umekula, umekula kweli brother. Mama yangu umekula. Na umekula matakataka ya kutoka makaburini ya wanga na wachawi. Umelishwa matakataka haya, muda mwingine yanafanya nyama inacheza mwilini, au tumboni vitu vinatembea, au kichwa kinauma upande mmoja, au unahisi ganzi bila sababu za msingi. Hivyo mwili unaharibika. Wakati fulani unaweza ukatimia mti mkuu ukachelewa, ukaona vitu haviponi, kumbe kuna matakataka bado yamesalia tumboni. Hii ukinywa hii kazi yake kuua na kuutoa. Tulishuhudia mahirizi kwa watu wa mbalimbali, tulishashuhudia manyama yanayovutika kama mpira namna hii kwa bibi mmoja pale Manzese. Dawa hii kazi yake kuondosha na kutoa. Kwa hivyo ukinywa dawa hii ya Al-Ausaj, uchawi hata wa miaka 40 uliopita utautoa, na wengine upata bahati wakauona kwa macho. Kwa hivyo sasa hivi full package imeongezeka. Bwana, unakuwa kuna mti mkuu plus, kuna Al-Ausaj, kuna mafuta ya rahma ya mti mkuu, lakini pia kuna gome la mti mkuu na nauthar miti saba. Hii ni full package kamili, ambapo ukifuata mpangilio wake ukatumia katika na maelekezo yetu, insha Allah kuna kitu unakwenda kufungua, kuna kitu unakwenda kufanya kikubwa katika maisha yako, ndio kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo ndugu zangu, leo ni haya nimekuleteeni na nimekuja kuwaambia nimerejea na mti mkuu umekuja kivingine. Kwa hivyo kama una ndugu yako, mzee wako, usimuache akiteseka. Hii dawa imeokoa watu wengi sana kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, nawe unakwenda kupona, kwenda kupona. Sio hao tu, mpaka familia zetu dawa hizi unatumia. Kuna watu wanatangaza dawa, watu wao hawatumii. Ehe, mpaka familia zetu. Kipindi kijacho inshallah nitakuja kuwaonyesha namna gani ya kuoga mti mkuu na maneno ya kusema wakati unaoga dawa. Jamani, kuoga tiba. Sina muda wa kueleza hapa, nitakueleza kwenye video hiyo iliyokuja inshallah. Kwa sasa leo wacha niishie hapa nisikuchoshe, lakini nikwambie karibu sana. Fika Kariakoo, msikiti wa Mtoro, uliza duka la Saimu Gwao. Namba zangu za simu ziko hapo kupitia mitandao hii ya kijamii, na namba zao pia wana mitandao wanazo. Inshallah zangu mimi zitaandikwa jambo jina langu, na inshallah hakikisha utapeliwi, udanganywi. Tanzania longolongo nyingi. Hii ni tahadhari nasema. Usije ukasema nimetumia dawa kumbe yangu. Natumia mapicha mimi ya madawa ya miti mikuu wala sijui. Watumia fursa wamejaa mjini. Waliposikia mti mkuu tu basi kila mtu naye anatengeneza mti mkuu wake. Ninasema hivi, hakikisha umenipigia, nimepokea mwenyewe ama kapokea kijana wangu, vijana wangu. Sasa kuna kijana anaitwa Saidi Sungita ajitambulisha hivyo. Bwana, au kijana wangu anaitwa Muhidin, wajana wangu mashallah, yuko hapo ofisini. Basi hapo utapata huduma iliyo kamili na kwa maelekezo yaliyotimia. Sasa hivi mna mawakala, lakini sijaamua kuwatangaza inshallah sehemu mbalimbali, lakini nahitaji kwamba mtu akitaka dawa kutoka huko mpaka anipigie simu mimi mwenyewe. Mfano hivi sasa kuna mtu kutoka Katavi anataka uwakala, ikiwa tayari nitamtangaza, na ukinipigia simu kutoka Katavi, ukinipigia simu kutoka huko wapi, kanda za juu huko Mbeya, wapi Sumbawanga, nitakwambia mtafute fulani kwa namba zake hizi hapa, mpaka upitie kwangu, kuepusha longolongo. Nairobi yuko mtu pale, kijana wa Kisomali anafanya kazi vizuri, hana mbambamba. Kazi hii haitaki janja janja. Tumuogope Mungu waganga tupate kufaulu. Wallahi Mungu amesema, namalizia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Mungu ametangaza, enyi mlioamini nyie mcheni, muogopeni Allah.
Na mnaposema semeni kweli, mkisema kweli mambo yenu mimi Allah ndiyo nayatengeneza. Mimi nimeshuhudia kwa ukweli ambao naenda nao, najitahidi kwenye ukweli, najitahidi sana, yabaki ya Mungu tu, yabaki ya Mungu tu, lakini mimi najitahidi kufanya kweli, Mungu shahidi. Naam. Lakini ukifanya kweli, yuslih lakum a'malakum, Mungu anafungua, lakini pia anakusamehe dhambi. Dhambi zinasamehewa kwa ukweli. Kwa hivyo inshallah tuendelee kuwa wa kweli. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atatufungulia mambo yetu, na inshallah kila anayeumwa Mwenyezi Mungu ampe afya, amrejeshe afya yake. Lakini ukiona maradhi yako hospitali hayaonekani ama yanaonekana lakini hayaponeki, njoo tuone, acha ubishi ubishi, utakufa kabla ya wakati wako mpuuzi. Kwa hivyo ndugu zangu, inshallah niseme kwamba acha ubishi. Wengine wameng'ang'ania sunna, wanakuambia oh, haimo hii. Haimo vipi? Manabii wametumia dawa. Wewe unafikiri Nabii Yunus alipona kwa ugonjwa gani? Kwani Mungu alikuwa hana namna ya kumponya? Lakini anamwambia chuma mti wa yaktin. Yaktini imetajwa kwenye Qur'ani. Wengine wanasema aina fulani kama vile unatambaa kama vile mboga au mmong'unya. Akachuma ile majani ndio akapaka na akala. Hivyo nabii wa Mungu, fikiri Mwenyezi Mungu dua ajui. Wewe umeng'ania ruqya tu, ruqya bila dawa, acha basi mbwembwe. Unataka kufanya muujiza ucha Mungu wenyewe uko wapi shekhe? Acha muujiza unapata wapi sasa hivi? Soma Qur'ani, weka na sababu shekhe. Na inshallah hivi karibuni tutatangaza sehemu ya dua kwa wale ambao wanataka dua, wanataka tuwafikie majumbani mwao sehemu mbalimbali kwa ajili ya visomo vya kinga na familia zao na vitu vingine. Tutawafikia inshallah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, kwa namna na maelekezo ambayo tutatoa inshallah, ili tuweze kwenda sawa sawa inshallah. Kwa sasa wacha niishie hapa, na Mwenyezi Mungu aturehemu sote na atuponye maradhi yetu na atundoshe kila longolongo, lakini kubwa Mungu atupe hela. Hilo tunaliomba siku zote, Mungu atupe hela nyingi. Ondosha hiyo mabalaa, usife maskini bro. Ukoo mzima hakuna mtu mwenye gari. Mnafikiri raha hiyo? Ukoo mzima bro. Hapana, usikubali. Ni mifungo fungo ya maadui. Lakini kwa njia hii ya mti mkuu utafunguka na utafanya mengine. Paka mafuta ya mti mkuu, koga mti mkuu, kunywa al-ausaj kama vitu viko tumboni, na tumia gome la mti mkuu, kila kitu kitakuwa sawa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na yote niseme ni kwamba alhamdulillah, mti mkuu sio Tanzania peke yake wala Afrika Mashariki pekee. Alhamdulillah, mti mkuu umeonyesha maajabu sehemu mbalimbali duniani, Australia, Canada, Ujerumani, alhamdulillah. Ninazo voice hapa na makaratasi mengi. Marekani ndio usiseme, kuna wagonjwa wengi sana mashallah. Lakini pia huku kwetu, maeneo ya kwetu Komoro, huko wapi kote dawa hii imefanya kazi dunia nzima. Uzuri alhamdulillah, tuna vibali, tuna supply dawa hii kokote duniani, kokote duniani alhamdulillah. Tuna vibali vya wizara mashallah, tuna supply kokote duniani. Lakini na niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu amefanya mambo makubwa sana sehemu za mbali huko. Mfano jamaa zangu wa Marekani ambao nadili nao siku zote, mashallah, kuna mtu mama yake mzazi alitapika damu baada ya kutumia mti mkuu, damu zenye madonge madonge. Yeye alihisi anakufa, nikamwambia hapana, hafi, huo uchawi, sio damu ya kawaida. Na kweli wakavumilia, baada ya nusu saa wakakimbilia, ndio watu wa kule hospitali wameng'ang'ania sana, wakakimbilia hospitali. Lakini kufika hospitali wakamwambia mbona hii sio damu, si hatuoni kama ni damu. Lakini Mwenyezi Mungu alionyesha tu muujiza huo kwamba ile damu ilikuwa ni ya kichawi. Wachawi wanayo staili ambayo wanatuma mashaitani wao kufonza damu za wakina mama zile za haidhi, alafu wakawanywesha watu. Katika watu wabaya hapa duniani hakuna baada ya nyoka ni mchawi. Wana michezo hii wa wachawi kuonyesha watu damu ya haidhi. Kuna wakina mama baadhi yao haidhi hawaoni. Zimekatika ghafla, sio kwamba ni wazee, hawaoni maskini. Zile damu zina kazi, zile ni sumu. Wachawi kawaida yao huwa wanawanywesha. Ndio pale unaona unavimba tumbo bila sababu, na ukipimwa hakioni chochote, tumbo linajaa magesi ya ajabu, lakini kiwiliwili kinakuwa kibovu. Hii hali ukiiachia ukaenda muda fulani unapoteza maisha. Wachawi huwanywesha watu damu hii. Yule mama alitapika hii damu, nikamwambia hiyo damu tu hiyo uiache, madamu ina mabonge bonge, sio damu ya kawaida hiyo. Waliogopa wakakimbilia hospitali, lakini hospitali pia wakasema hii si damu ya kawaida. Baadaye ikakata. Wiki hiyo hiyo yule mama akarejea katika hali ya kawaida, hakunywa kidonge chochote wala sindano, akawa mzima wa afya. Kwa hivyo kupitia hiyo al-ausaj ya kutapisha vitu vibaya, huyu mama aliona hicho kitu akiwa ndani ya mji mmoja unaitwa Idaho, sijui nini, majina yao magumu kidogo.
Kiingereza he. Kwa hivyo inshallah niseme tu kwamba dawa hii ya mti mkuu na full package yake inatumwa kokote duniani, usihofu, lakini itumwe kupitia mikono yetu. Hatutaki ujanja ujanja. Washapigwa watu, lakini yote ndio dunia. Huko duniani kupigwa jambo la kawaida. Lakini cha msingi inshallah tumetoa maelekezo, angalia namba za simu kwa umakini, piga tupokee wenyewe. Muda fulani mimi nakuwa niko busy kupokea simu, usiogope, kijana wangu huwa anapokea na inshallah utapata huduma iliyokuwa sahihi. Nimerejea, nipo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.